Moja, taifa moja.
Ali Athmani. Kweli kwa mazingira ya ajali ni uzembe wa dereva mabasi, kwa sababu baada ya kuovertake ndo likaja kutokea hili tukio la kugongwa kwa bajaji, kwa sababu wao wali overtake sehemu ambayo sio rasmi ku overtake, alafu na isitoshe sasa wakati ana overtake kulikuwa kuna magari ni mengi. Kwa sasa bajaji akawa hana namna aende wapi, ndio mauti akamkuta kugongwa na kuweza kuwa katika hali mbaya. Kwa mpaka sasa hivi hatujajua kwamba wamekufa au wapo hai, kutokana na hali waliokuwa nayo ilikuwa ni hali mbaya sana.
Kwa majina mimi naitwa Idrisa Ali Chaeka. Ndio. Ni mkazi wa Manyuki. Lakini kwa ajali zinazotokea hapa,
Ongeza sauti.
maeneo haya, yani maeneo haya ni mabaya sana kwa siku hizi, yani tuseme kuanzia mwezi huu uliopita kuna matukio mengi yanatokea ajabu ajabu. Kuna bajaji zishagonga hapa zaidi ya mara tatu pamoja na hii, na ikiwemo watu wengine walikuwa na majuzi kati waliokotwa wamechinjwa, mwanamama mmoja hapo hapo. Lakini tukio hili kuanzia pale Mbuyuni ukija mpaka huku kwa Chambo, maeneo haya sio mazuri sana.
Kwa majina naitwa Kondo Abdalla, ni mkazi wa Kihonda. Mimi ni dereva. Jana nimeingia Morogoro kutoka Dar es Salaam, gari nimeacha Msamvu nikaenda nyumbani. Kwa leo asubuhi nikatoka nyumbani niende kwenye gari kwa sababu kulikuwa na matatizo. Pale Kihonda nikapanda bajaji. Kufika Mbuyuni kuna basi ilikuwa ina overtake ikatufuata sisi kwenye bajaji ikatugonga. Nimeumia kifua, kifua kinaniuma sana kifua. Wenzangu walikuwa nao wengine wamevunjika. Na tulikuwa watu watano kwenye bajaji.
Habari za muda huu. Kwa majina naitwa Bilai Isa, ni mratibu wa tiba na tafiti, pia ni kaimu mganga mfawidhi wa hospitali ya mkoa wa Morogoro. Kama taarifa ambazo tunazipata kwamba kulikuwa na ajali ya basi ambayo imegonga bajaji maeneo ya Kihonda Mbuyuni. Kwa hapa kwetu tumepata majeruhi kuanzia saa 4 na tulikuwa na idadi ya majeruhi watano, wanne wanaume, mmoja wa kike. Miongoni mwao wagonjwa karibu majeruhi wanne ni hali zao hazijawa nzuri sana, lakini timu ya madaktari inaendelea kupambana kutoa huduma, lakini miongoni mwao wanne mmoja wao hali yake sio mbaya. Kwa hiyo tunashukuru pia timu ya madaktari na ndugu wamepatikana kwa wakati na watupa ushirikiano wa kutosha. Kwa hiyo kwa hao majeruhi ambao hali zao sio nzuri tuendelee kuwaombea, lakini matibabu yanaendelea kama kawaida.
Pengine hao majeruhi ambao hali zao sio nzuri sana sana wamejeruhiwa katika maeneo yapi?
Ya wengi wamepata mivunjiko ya mifupa ya miguu na mapaja, lakini pia kuna mivunjiko ya kichwa, na kwa sababu hospitali pia tuna huduma za CT scan, kwa hiyo wanaendelea kufanyia vipimo ili kuona extent ya mivunjiko imefikia hatua gani, ili kama kutaonekana kwamba tiba itakiwa kuendelea kupewa mwongozo kwenda hospitali za rufaa, amini za National Hospital ya Muhimbili, wanaweza kupeleka, lakini na uhakika kwamba wataendelea na kutoa matibabu na wagonjwa wataendelea kwa vizuri, hali zao zitaendelea vizuri.
Kamanda karibu.
Nashukuru. Naitwa Kamishna Msaidizi wa Polisi Hassani Maya Omari, kaimu kamanda wa polisi mkoa wa Morogoro. Ni kweli kumetokea ajali ya gari kugongana na bajaji na kusababisha majeruhi na uharibifu wa mali. Leo Julai 8, 2023, majira ya saa 3 asubuhi kumetokea ajali ya basi aina ya Yutong lenye namba za usajili T279 DZX, mali ya kampuni ya Esther, ikitokea Dar es Salaam kuelekea Kiomboi mkoani Singida. Hii gari ilikuwa inaendeshwa na Fauzi Abbas Mtakwa, miaka 32, dereva na mkazi wa Dar es Salaam. Iligongana na bajaji isiyo na namba za usajili ikiendeshwa na Ramadhani Jumanne, miaka 25, ikitokea eneo la Makunganya hapa Morogoro mjini kuelekea maeneo ya Morogoro mjini ikiwa na abiria wanne. Ajali hiyo imetokea maeneo ya Kihonda Mbuyuni na kusababisha majeruhi watano waliokuwepo kwenye bajaji hiyo. Majeruhi yao ni kama ifuatavyo: Kondo Abdalla, miaka 30, mkazi wa Dar es Salaam; Nelson Mkanoga, miaka 30, mkazi wa Kihonda Morogoro; Sudi Bohazi miaka 58 mkazi wa Kihonda Morogoro, Innocent Mabu miaka 16 mkazi wa Kihonda na Ramadhani Juma miaka 25 mkazi wa Kihonda ambaye ndio alikuwa dereva wa bajaji hiyo. Majeruhi wote hawa wamefikishwa katika hospitali ya rufaa ya mkoa wa Morogoro kwa ajili ya matibabu. Chanzo cha ajali hiyo ni dereva wa basi kupita gari nyingine bila kuchukua tahadhari na kusababisha ajali hiyo. Tunaendelea kumshikilia dereva wa basi hilo kwa ajili ya mahojiano zaidi.